Na mtazamaji wa Nashon TV, habari za wakati huu, ni matumaini yangu ambao uko poa na mwenye afya njema. Toka kwa kuletea habari za kimichezo ambazo zinahusisha klabu ya Yanga kuwa na tuhuma mbalimbali na kupelekea klabu hiyo kuamuliwa viongozi kuachia ngazi. Na sasa hivi hapa tupo kukuletea habari kubwa ambazo zinaendelea na majibu kamili ya kuhusiana na klabu ya Yanga, maana walisema saa 8 watakuwa na mkutano na haya hapa ndo majibu yao walioyaleta hapa Nashon TV.
Klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ally Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongolwa na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi hii. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, Mzee Jabir Katundu, Mama Fatma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ali Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu. Aligushi sahihi ya Mama Fatma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatma Karume, huku Mama Fatma Karume hajui kinachoendelea. Aligushi sahihi ya Mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri. Yeye japo hakulizia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo zimegushiwa, waandishi wa habari mnaweza mkaziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu Mzee Mkuchinga. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatma Karume, ikionekana Mama Fatma Karume kasaini kumpa mandate huyu mtu awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya Mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abeid amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu Mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumuishwa kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original hii hapa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga, kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kisheria, kwa kitaalamu tunaita locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuligundua sisi kama klabu iligundua kwamba kuna watu au kuna kundi la watu linalowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kuwafanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma ya hao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua. Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya yafuatayo na tunapanga kufanya yafuatayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga Wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnavyokumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2013. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyoambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na hadhi au na uhalali wowote wa kisheria kufanya walichokifanya, na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa kufanya forgery, kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi na ni kosa la jinai, kwa kuweza kuji-impersonate, ukafoji sahihi za viongozi wakubwa wa klabu kwenda kudai kwamba wao wamekutuma uwakilishi, kumbe hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya marejeo, na tuna imani mahakama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya